Hekima ya juu kabisa ni elimu ya kuishi kiadilifu. Kama una hekima hii, wewe ni mwenye hekima kupita watu wote. Tarehe 22 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Toma wa Villanova, askofu. Toma alizaliwa mwaka 1438 katika nchi ya Hispania. Alilelewa vema tangu akiwa mdogo, akifundishwa mapendo kwa jirani na baba yake ambaye aligawa mali zake zote kwa maskini na wahitaji. Alipokwisha timiza umri wa miaka 7, alipelekwa shule ili aanze kusoma. Kila mara alipokuta njiani mtoto maskini mwenye njaa, alimpa chakula chake au nguo yake moja, kwani alikuwa akikumbuka kuwa katika maskini tunaona sura ya Yesu Kristo. Mama yake alipojua hilo, akaanza kumwongezea vyakula mwanaye ili apate kuendelea kutenda matendo ya huruma pasipo kupungukiwa. Baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu cha Alcala, Hispania, alikuwa mwalimu wa falsafa. Alipokuwa na umri wa miaka 30, alijiunga na shirika la wamonaki wa Mtakatifu Agustino, akapewa upadre kule Salamanca. Baada ya upadrisho wake alipata sifa nyingi kama mwalimu msomi wa teolojia na mhubiri mahiri nchini Hispania. Mfalme Charles wa Tano alimheshimu sana kwa sababu alimuona kuwa mtakatifu na akamfanya kuwa mhubiri na mshauri wake. Kwa mahubiri na mafundisho yake aliwaongoa wakosefu wengi. Baadaye alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika la Waagustino na akawatuma mapadri kufanya kazi ya umisionari nchini Mexico. Mnamo mwaka 1544 Papa alimteua Padre Toma awe askofu wa jimbo la Valencia nchini Hispania. Alileta mabadiliko makubwa katika maisha ya mapadre na waamini, akisisitiza maadili na nidhamu. Mapadri wenzake waliojua ya kuwa hakuwa na kitu, walimpa fedha kiasi apate kutengeneza nyumba yake na kujinunulia vyombo. Lakini askofu akaitumia fedha ile yote kwa ajili ya huduma kwa wagonjwa hospitalini. Kila siku alikuwa akiwapokea mezani kwake maskini na kuwapa chakula. Kama hawakuweza kufika kwake kwa sababu ya kuwa wagonjwa, yeye mwenyewe alikwenda kuwatazama nyumbani kwao. Wenye madeni aliwapa fedha za kulipia watoto na wagonjwa wote aliwatunza kwa upole na upendo. Alionyesha mfano katika kuishi kwa ufukara na udogo, akigawa nguo zake kwa maskini na theluthi mbili ya mapato ya jimbo kwa maskini na wagonjwa. Alilisha zaidi ya watu 500 kila siku. Baadhi ya mafundi aliwanunulia vyombo vya kufanyia kazi ili wajitegemee. Maisha yake yalikuwa sadaka ya daima. Mungu alimjalia Thomas kipaji cha kutenda miujiza na hivyo aliweza kuwaponya wagonjwa. Aliweza pia kuwaongoa wadhambi sugu. Aliandika pia vitabu zaidi ya 20 vya kiroho. Thomas aliaga dunia mnamo mwaka 1555. Hakuwa na mali yoyote, hata kitanda alichokuwa akilalia hakikuwa cha kwake. Alikuwa amekiazima kwa jirani yake. Alitajwa mwenye heri mnamo mwaka 1618 na Papa Alexandra wa saba. Alimtangaza kuwa mtakatifu tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 1658. Mtakatifu Toma wa Villanova, askofu, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.